Afande mgeni rasmi anaendelea kutembelea maeneo mbalimbali ya viwanja hivi ambako ziko nyumba za makaazi ya maafisa na askari wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji. Hongereni sana waheshimiwa wabunge ambao leo mtapokea mitambo kwa niaba ya wananchi wa mikoa yenu. Afande mgeni rasmi anaongozwa na Afande Kamishna Jenerali wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji kupanda mti. Tunaenzi na tunatekeleza maelekezo ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye anatutaka tutunze mazingira, na hivyo tunakijanisha Dodoma. Na hiyo asante sana. Asante sana afande mgeni rasmi, anaongozwa na mwenyeji wake afande Kamishna Jenerali kuja sasa kukagua, kushuhudia na hatimaye kukabidhi funguo kwa afande Kamishna Jenerali. Leo tunapokea Jeshi la Zimamoto na Uokoaji mitambo 12 mipya na ya kisasa kabisa.
Ambayo muda si mrefu utakuja kumkabidhi magari haya 12 Kamishna Jenerali kwa niaba ya Jeshi la Zimamoto na Uokoaji. Taarifa fupi ya mitambo hii. Idadi ya mitambo hii jumla iko mitambo 12. Mitambo miwili ni kwa ajili ya maokozi na kuzima moto katika majengo marefu, na mitambo 10 ni kwa ajili ya kuzima moto. Hii mitambo miwili inakwenda kuokoa katika jengo lenye urefu wa ghorofa 10 na iko salama kabisa kwa watumiaji. Endapo kutatokea chochote huko juu, aidha kuna upepo mkali au maybe kuna obstacle, kikwazo chochote, inakujulisha katika computerized. Na mitambo mingine 10 kwa ajili ya kuzima moto, kuna mitambo 7 kwa ajili ya ambayo ina maji ya lita 5,000 na mitambo mitatu ina maji ya lita 15,000. Mara nyingi tunaitumia hii magari ya lita 5,000 kama first responder. Tunapotokea tukio, haya ndio yanawahi kwenye tukio kutokana na design yake ilivyo, yanakimbia kwa haraka, na endapo itahitaji msaada wa maji ndio tunaruhusu gari kubwa iweze kwenda kwa ajili ya kutoa msaada wao. Ukiacha tenki ya maji, pia magari yao yana tenki kwa ajili ya kuweka kimiminika chenye madawa ambayo tunaita foam compound. Madawa tunatumia kwa ajili ya kuzima moto wa mafuta ambayo yanachanganyikana na maji na kutoa povu. Lile povu linakwenda kukava sehemu ya mafuta na kuondoa oxygen iliyokuwepo, na taratibu ule moto utakwenda kuzimika. Magari haya yanatumia pampu ambayo inaitwa Rosenbauer N35, ni high pressure pump ambayo ina uwezo wa kumwaga maji kwa lita moja, kwa dakika moja ina uwezo wa kumwaga maji lita 3,800, na ina uwezo wa kurusha flow rate yake, ina uwezo wa kurusha mpaka mita 80 mpaka 100 na kuendelea. Magari haya ni ya kisasa, Mheshimiwa mgeni rasmi, pia ni rafiki mkubwa wa mazingira, yani environmental friendly, kwa sababu ina tenki inawekwa kimiminika kinachanganyikana na diesel wakati wa kufanya compression, ili moshi unaotoka uwe salama kwa mazingira. Ina convert ile nitrogen oxide kuwa nitrogen and water ambayo ni salama kwa mazingira. Baada ya taarifa fupi, Mheshimiwa mgeni rasmi, Naomba tuende tukakague vifaa vilivyopo kwenye magari hayo ili uweze kukifahamu kifaa kimoja kimoja na matumizi yake. Mheshimiwa Waziri, kifaa hichi hapa ni kwa ajili ya maokozi na kukata. Kinaunganishwa na hii hapa kwa ajili ya kukata. Ni hydraulic machine. Kuna pipe zake.